Arusha ni mkoa ambao kama una mpango wa kuhama eti kwa sababu hakuna fursa, basi itakuwa miongoni mwa wale watu ambao wana matatizo ya afya ya akili. Ukimwona tu mtu anasema bwana mimi nahama Arusha, najua tu huyu kichwani kuna changamoto ya afya ya akili. Lakini ni mkoa ambao kwa kweli nina imani na uelewa wangu mkubwa ya kwamba ni pekee uliojaa fursa nyingi sana. Mkoa wangu wa Arumeru hapa na wanalima karoti, wanazipanga pale barabarani, watu wa Arumeru wanasubiri zije zinunuliwe ziende pale Kenya. Mimi siku moja nimekaa na madiwani nikawa nauliza, hivi nyinyi kipaumbele cha watu wenu ni nini? Yaani maisha ya watu wenu yanatokana na shughuli zipi? Kwa nini zile shughuli walizokuwa nazo msiziwekee mkazo, mkazitengenezea mazingira ili watu wapate faida zaidi? Kweli tuna international airport hapa Kia, alafu tunasubiri karoti zibebwe zipelekwe hapa nchi jirani, wakazisafishe, wazipaki, alafu wao wapeleke Ulaya. Alafu sisi hatutumie airport ya Kilimanjaro, kutoka pale una direct flight kwenda Qatar, una direct flight kwenda Amsterdam. Hivi tunataka nini Mungu atupatie? Kwa nimewaambia walikuwa na mpango wajenge soko, sema acheni kujenga soko, jengeni a very nice processing plant na cooling system kiasi kwamba unaweza ukaibeba karoti ikakaa mle ndani hata miaka miwili ikawa bado iko fresh, na dunia iko tayari kununua product organic ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo sisi ni matajiri. Ukiangalia mifugo tuliokuwa nayo hapa, na wauliza hivi nyinyi, kwa mfano kule Monduli au hata ukienda Longido, wanang'ang'ana kujenga VETA. Kia Mungu walai. Yaani na wao wanataka watu wajifunze namna ya kupiga landa. Hivi nyinyi Longido mna mbao? Sasa lazima ifike hatua tuangalie wananchi wetu vipato vyao vinatokana na nini. Kama wananchi wetu wanategemea mifugo, kwa nini tusitengeneze a very nice training center kwa ajili ya mambo ya mifugo, ili huyu mtoto huyu wa Kimasai akitoka nyumbani kwao, akitoka chuoni, akirudi nyumbani ana ng'ombe wa kuanza kuwabadilisha. Kama ni kilimo cha chakula, ana sehemu ya kulima ili awalishe ng'ombe. Sasa leo unampelekea mtu landa Monduli, mkapige landa mbao za nani? Kwa unajikuta ni tunawafundisha watu vitu ambavyo havina sehemu ya kuvipractice. Mwisho wa siku unajikuta idadi ya watu wanaotafuta ajira ni wengi, kumbe vile vinavyoweza kusababisha ajira zipatikane wanazo mikononi mwao. Kwa hiyo tunapambana kubadilisha mindset zetu, na ndio maana tumemwambia mwaka huu bajeti ya mkoa mzima wa Arusha namba 1 ni ujenzi wa barabara. Hapa tukiulizana barabara zimekaaje? Kwa tumekubaliana kipaumbele cha kwanza tuhakikishe barabara zetu zinapitika misimu yote. Kwa sababu tunataka tujenge watu wajenge hoteli nyingi zaidi, lakini lazima wajenge hoteli kwenye infrastructure nzuri. Mtu ajenga hoteli, barabara namna ya kumfikia, mvua ikinyesha tu wageni hawawezi kufika. Tumwambia hii kiwe kipaumbele cha kwanza. Twende kwenye shughuli zinazowasaidia wananchi kujenga uchumi, na uchumi wao ukiongezeka wataongeza kulipa kodi, wakiongeza kulipa kodi maendeleo yatapatikana kwa kasi kubwa zaidi.